Guys, welcome back to our channel. This is the Narams family.
The Narams family.
Today, guys, we have super, super excitement. Today we have something good to share with you guys.
Yeah. Yeah.
It's something we've been thinking and we thought we should share with you.
Mm-hmm. Yeah, so guys, the thing is this. Juzi we went to the Miracle family kwao nyumbani, and we have been thinking ever since we came out of that place, we have been thinking of how we could be a blessing to them. So when we reached home after coming from their home, we were thinking with my wife that we should bless them maybe with chairs, kitu kama hiyo. And so we were actually thinking, we were considering giving them these chairs, viti zetu, and maybe si tubaki bila, and kwa sababu tunajua Mungu tu atatupatia. We knew that God would come through for us. That one we are 100% sure. So guys, guess what? One lady called us. Actually, she texted us via WhatsApp. Acha niweke hivi so that we could share the screenshot here. Actually, she texted us via WhatsApp and she told us that, guys, I saw you on Tuko and I am a fan of yours and I wanted to bless you with brand new seats. So this lady came through for us actually at the exact time that we were thinking of giving the Miracle family brand new seats. We were thinking of either giving them these seats or maybe Mungu atupatie pesa, we buy some seats. But because we didn't have money, we were considering giving them our own chairs.
Our chair.
So God came through. So guess what? We have two new sets of chairs. This lady came through for us and akatupatia viti for free. She gave us brand new seats as gifts.
Yes.
Now guys, at the end of this video, we'll show you the lady and everything like that. So this is what we have been thinking. We have talked with the lady and we have asked for her permission, because it is not good for someone to give you a gift and you give it away. So we talked with the lady and she has agreed that we should give these seats to the Miracle family. We are sure that God will still give us other chairs. We will be taking the seats to the Miracle family.
Family.
Let us see their reaction. Keep it here. Guys, we are really excited. We can't wait to surprise them. We have actually called them and we have told them that, guys, we are coming to visit you, but we have not told them exactly for what reason. Maybe they just think we just want to visit them like that. So guys, we are right here waiting for the car to come so that we could load the seats and then we take them to the Miracle family. Today, they will sleep. Watalala na viti. Today they will sleep with their own chairs, eh?
Yeah.
Maybe hata Ben atalalia kiti leo. So guys, I am just about to prepare myself and leave. Gari imekuja saa 10, so late. The car has come so late, so we can't go with my family. We really wanted to go with my family, but now I'll have to just go alone. So wife, tell people something. I mean, tell the Miracle family something.
So I won't be there, but my husband being there, hata sisi tuko hapo, present yetu tu mtaifeel so long as ako hapo.
Yeah.
And tungependa sana, but next time tutakuwa.
Yeah.
Yeah.
Prince, ambia Miracle something. Ambia hi hi. So guys, wacha tuingie kwa barabara. By the time tutakuwa tunaingia barabara, nitakuwa nishajitayarisha.
Songa, songa, acha maneno ya jana. Songa, songa, acha maneno ya jana. Songa, songa, acha maneno ya jana.
The road is closed, guys. We have now to go back.
Unawasha moto kisha unatoroka, okoka, wacha domodomo, utaishi wewe.
Na ujue ya leo si ya jana, sahau walokutenda jana, mjue Mungu kuliko Jana na kwa sana. Songa, songa, acha maneno ya jana.
So guys, the thing is this, tumefika hapa and then tumepata barabara imechimbwa. You see there? Hiyo place ndio tunafaa tuingilie. That is the place that we are supposed to pass through. So I am thinking that I will need to take some boda bodas or something, because now we are just close to the place, to their place, and I don't know what we will do. Challenges, man. Wa. Dere. Sasa hii place tutafanya aje? Kumechimbwa kabisa. Gari haipiti.
Sasa itafanya namna gani? Niwasaidie aje?
Gari haipiti. What? Dere. Ama tuchukue boda. Sasa tuchukue boda.
Itabidi ndio hapa haiwezi ruka, si unaona? Ndio hivyo.
Hapo hapo iweze ruka.
Haiwezi ruka pale.
We. So guys, imebidi gari ipenduke. We. So imebidi turudi tena mara ya nne. Itabidi niongeze kadere kitu bwana. Ametry sana. Hii place imechimbwa kila mahali. So guys, tumefika. I have arrived and I want now to go to their house and surprise them. So tuingie kwao. As you can see, barabara yao yote imechimbwa kila mahali hadi kwa gate yao. So let us go there and surprise them. I want to see their reaction as I go to their house, man. Well, where do I pass now? Ah, kiasi. Sasa. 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 Najua wako ndani ya nyumba. They are in the house. And I have not even called them to tell them I have arrived. I want to surprise them. So, wacha tuone. So, wacha tuone. Nijitayarishe. So guys, I'm just about to enter in their house. Let us see. Hii ni nyumba yao. Hodi huku.
Karibu.
Ben, Ben.
Umekuja aje hata na
Sijakwambia zile mashida zime Doti.
umefika aje?
Yeah, hey, poa.
Sasa ulifika nyumbani.
Karibuni.
Ah, hii kitu iko, acha ichukue clear.
Umefika ni saa ngapi saa hii?
Yeah? Tumefika. Hey, ni night bana.
Saa hii hata tunaenda saa 1.
Guy,
It's almost 3 hours journey, man.
you are welcome.
Maze, hata sai kuingia.
Welcome, welcome. Unataka kuingia?
Hapana.
Kwa nini sasa huko unakuja kutusalimia? Kwani ulikuwa unakuona ukirudi?
Nimekaa kuwasalimia.
Kwani ni peke yako?
What?
Maze, imagine nimekuja peke yangu leo.
Ai. Ah, ah.
Lucy ako wapi?
Ah, imebidi tu akae kwa sababu ya time. Cause ya time tumeona, si unaona inaelekea usiku.
Oh. Eh.
So imebidi tu just we
Mi si uliniambia mtakuja next week.
But sasa we wanted to surprise you leo.
Eh.
So leo nimekaa, kuna kitu nimewaletea. Nataka kwa surprise.
Acha mchezo bro, yani. No, naona nimekuonyesha hapa.
Serious.
Tena hiyo time.
Kwani umesahau? Sijasahau.
Si tulitoka huku usiku.
Nimefollow map. Though map imenikanganya mbaya.
Oh.
Nimezunguka hii place almost 5 times.
5.
Yeah. And then mabarabara zimeharibika.
Eh.
Naona tu umechimbiwa kila mahali.
Si wanataka kuweka maji. Wanataka kuweka maji huko.
Mbaya sana.
Mama na welcome.
So, nataka tu mkuje hivi tu. Sijui mtakuja kama kinyuma nyuma because hapa tuko juu ya gorofa.
Kinyuma nyuma. Oh, eh.
So that kujeni tu hivi pole pole tu nyuma nyuma na msiangalie barabara.
Oh. Ni sawa.
Ai.
Hatuangalii barabara.
Msiangalie barabara tafadhali.
Kaa hivi.
Ikaje?
Kaa hivi.
So So mniangalie tu, like msiangalie pande ingine.
Naangalia wewe sio?
Mniangalie tu.
Sawa.
Kijana anavaa viatu.
Mm.
I like it.
Hii ni sandals.
Funga na nguvu yako yote. Oh, sandals. Ziko sawa sana hizi.
Eh.
Eh? Ben, unafeel aje bibi alirudi?
Umesema tusiangalie barabara. Maana feel vizuri aje man. Nilikuwa nimekauka man.
Mbaya.
Sana.
Sasa nataka tu ufunge mlango lakini usiangalie nyuma.
Funga mlango.
Eh.
Eh.
Nisiangalie nyuma.
Eh. Alafu sasa cause hebu rudi tu nyuma polepole. I think hapo hakuna uwezi anguka hata wewe pia.
Mm.
Urudi tu hivyo nyuma mpaka uguze ile chuma ya pale nyuma.
Mm.
Mimi mwenyewe mpaka niguze chuma.
Eh.
Na mimi
Hata wewe pia mpaka uguze hiyo chuma. And then nataka mko ready?
Chuma nimeguza. Tuko ready.
tuko ready.
Sasa whatever we want to do, it's from me and my wife. We just thought of this one. So nataka muangalie huko chini.
Si side huko.
Huko kwa barabara, mniambie mnaona nini? Mnaona nini?
Guy!
Eh?
Hii gari ni yako, uko nayo?
Gari.
Eh, mimi niko naye.
Eh.
Bro, kuwa serious.
Serious.
Ai, lakini
So leo tumesema tuwa surprise. Those chairs are now yours. Eh?
Bro, acha mchezo walai.
Serious. So si tushuke stairs ndo mzione vizuri.
Guy, babe.
Eh? Wow, this is awesome. Hmm?
Guy, Akinara, thank you so much.
Bro.
Karibu, karibu sana.
Mom, mom.
Kai.
Eh?
Bro, unajua tulikuwa tumeamua kununua hizi vitu after like 3 months huko yani.
Eh? Haina shida. Sasa hamtanunua. God is doing things. Unakumbuka nikiwaambia that uliamua kwenda public, so Mungu na yeye atakubless itakuwa publicly. Do you remember that?
Nakumbuka bro.
So God will bless you publicly, nakwambia. Mungu atabariki hii marriage yenu ile mjaiona. Hmm?
Bro, kwa serious ama unazipima walai.
Niko serious, si prank, si ndio gari? Kujeni chini, twendeni huko chini.
Like bro unaenda kuhesabu pesa yote hivi.
Twendeni, haina shida. Twendeni chini.
I still can't believe, guy.
Bro, siamini walai. Bro, siamini walai.
Eh?
Bro, si prank.
Twendeni chini tu. Hapana. We, this is awesome, eh?
Naram walai. Ama nipigie Lucy nimwambie kama Narams kuna kitu alikutoka nayo home.
Gee,
Ni serious. In fact, yeye ndo amenituma. She is the one who has sent me.
Kai.
God bless you so much.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Hey,
Amen, amen.
Unajua wasee wamesema mbarikiwe.
Ehe.
hey, mpaka nasema
Unaona umeenda kwa channel yetu.
Eh, nimeona.
amen sana nikauliza.
I was responding to their comments also.
Wamesema ubarikiwe sana.
Unapita?
Thank you so much.
Unaleta vitu niangalie vile anatengeneza. Naleta vitu niangalie vile anatengeneza. Naleta vitu niangalie vile anatengeneza njia. Oh. Naona watolea hizi mamtungi.
Sawa.
Asante sana.
Okay, sawa.
Bro, unajua siamini.
Eh?
Nara, are you for real?
Eh? Yeah, this one is for real.
Hey,
Mbona amini?
Usiku.
bado babe.
Eh?
Bro, tunakaanga kwa kiti man, tunakaanga kwa kiti.
Sasa ile time yenye tulikalia kitanda we said mtu akalia kitanda tena. Eh?
Yeah,
Hata wageni wakikaa tunawaambianga mazee tuko busy, hatuko area.
Yeah.
just juu ya kitu juu ya kukalia kitanda.
Ah, msijali. So twendeni muzione. Mniambie kama mmezilike.
Yaani nishazipenda man.
Mimi nishazipenda nikiwa huko juu.
Eh?
Kwanza hii kala ni ya babe.
Walai.
Anaipenda hii kala.
Eh.
Narams.
Eh?
Bado sijaamini.
Sasa hapo utakuja wapi?
Hii place unaona vile ime See guys. Wacha nikuje hii side ingine. Yeah, so
Bro, hata siamini.
hizo ni zenyu sasa.
Sasa hata siamini.
Bado.
Eh?
Hey, lakini it's my best. Wait. Kamaroon kama.
Msupu.
Guy, thank you so much.
Yaani bro umeenda bro maana na ni mpya kabisa imagine.
Asante, karibuni sana. Yeah, these are brand new. In fact, hazijakaliwa tena. So hivi ndio kuli happen.
Tulikuwa tumeamua tutawabariki na viti zetu, si tukae bila.
Mm. Eh.
And then juzi one of our subscribers akatupigia simu akatuambia, nataka kuwabariki na kiti.
Mm. Mm. Eh. Mm. Eh.
So sisi kwa sababu tulikuwa tushapanga, tuko na ni God amejibu.
Mm. Mm. Ame ame eh.
So in fact tumembeg, nitawashow the SMSs.
Eh.
Nimetry kumbeg hizi vitu acha nipatie watu wengine.
Mm. Mm. Eh.
Because unajua ukipewa kitu sipo upeane.
Eh, ni ukweli, ni ukweli.
So she gave us the seats and then tuko na saa, kwa sababu tulikuwa tushapanga, let us do something.
Eh. Mm. Mm.
So to a surprise. So hebu imagine this lady came through for us and then sasa si tukaamua na nyie mtakaa hivyo.
Mm.
Yeah, Narams bado mi hadi sijaamini.
Kai kai kai. Hey, bro, man.
Ni viti ndo hizi hapa.
Yani
Mtaziona, acha tuzitoe so that sijui tutatafuta watu wawili hata kama nitawalipa wakuja watoe so that waziingize ndio tuachilie mse wa gari asichelewe sana.
Mm. Eh. Oh, eh. Eh, ni kweli.
So acha ni pause kidogo tutafute mtu.
Sawa. Nilimwambia acha ni text ama jamaa, mimi tushawapenda.
Yeah?
Hey.
yani
Nikamtext Instagram.
Yeah, by the way, wewe ndo ulinitafutaga.
Mpaka nilikutafuta, mimi nilimtafuta by the way.
Imagine.
Mimi nilimtafuta.
Na unajua it is not common kuona mtu ako na subscribers mingi kukushinda akikutafuta.
Eh. Eh, kwanza wa Kenya, kwanza wa Kenya. Lakini unaona mimi nikishaona msee ni msee mpoa.
Kwanza wa Kenya ni ngumu sana. Manyi nyinyi mlitutafuta tukiwa na tulikuwa na subscribers kidogo sana.
Mlikuwa na ni 5 5K, mlikuwa 5K.
I think 5, 4 5 hapo.
Eh, hapo kitu hapo. Sisi tulikuwa ni kama tulikuwa hata 20.
Imagine. Mlikuwa 22 hapo I think.
Eh, 22 hapo yani.
Na mkatutafuta.
Eh, nikaambia Doti acha mimi nimtext walai. Nikamtext ukaona amereply, nikamwambia kaya amereply. Sasa tuka exchange number. Sikuwa najua bro kama yani ni Mungu ametuleta bro.
Sawa, wacha tutafute mtu ndio azibebe.
Tupite hapa mbele
So guys, here are the seats.
This is an event. Is it? You're moving is an event.
Ati nini?
Sorry.
It's an event.
No.
Yeah, so guys, ni hivyo tu sasa.
Oh.
Yeah, maybe mnaweza ambia tu kitu.
Mazee tuko
thankful from deep down our hearts. Yeah.
hata siamini, even I cannot believe this. Like bro,
Narams be blessed 1,000 times times 1,000.
aki barikiwa kabisa walai.
Yani, I can't even explain. Yeah.
Sisi pia tunashukuru.
Hey bro, hii man,
Yani umeiona miracle.
hii ni miracle.
Yani
Yani like
Si mnajua nyinyi you are the
tulijiita Miracle
we are the
Miracle family.
Family.
miracle family bro. We are seeing miracle.
Mungu anawatumia.
We are seeing miracle bro.
Yeah.
Like bro, we cannot believe. So tuko tunaamka hapa tunaketi hapa.
I'm speechless, babe. Narams.
Be blessed bro.
Amen.
Barikiwa na familia yako kabisa.
Amen.
Barikiwa kabisa.
Mpate mingi ya kwenu na ya kusaidia watu wengine.
Mungu awasidi na kusaidia wengine. Like umetusaidia.
Amen kabisa.
Imagine wamesema hizi vitu walipewa na subscriber wao.
Yes.
Alafu sasa wakatupea haki hata. Like bro, hatuamini yani.
Yeah. By the way, tutaweka the contacts of the lady hapa ndio any person who wants maybe kumnunulia viti anaweza msupport pia kwa sababu alikuwa
Mm. Mm. Eh,
Yeah.
amejitolea sana. So you see, a blessing becomes another blessing.
like hiyo ni blessing kabisa haki yani.
So this lady hata yeye anafaa watu wake wamsupport sana, hata wamnunulie viti mingi sana.
Eh, wallahi. Like umeleta ile kala
Poa sana.
Poa.
ya poa sana. Umeleta ile kala ya yetu tunapenda yani. This our color yani.
Yeah.
Kabisa.
Like bro, ni kama ulikuwa umetumeza.
Yeah.
Ni kama ulikuwa umetumeza wallahi.
Yeah.
Yani tumeishi Narams kutamani kuwa na kiti
Na kiti yani
Yeah.
kwa nyumba ndo at least mgeni akikuja akalia, but finance man sometimes inakupeleka.
aketi Unapataka do unapata. Unajua sasa tuko ghetto, hapa ni ghetto.
But ngojeni niwaambie kitu moja.
Mm.
Yeah.
Naona from this point henceforth, ask me, your finances mtaona zikifunguka.
Eh. Mm.
Amen in Jesus
Mazizi Mungu amen.
Do you know kuna subscribers wetu ka almost 5 walituambia ati tuanzishe pay bill
name.
Eh.
ati ya kuwatumia watu watume pesa
Watume pesa, watume pesa.
kwa pay bill.
Oh.
But sasa sisi huwa tunaogopa kuambia watu ati pay bill.
Eh. Man, unajua
By the way,
Ile kitu
unaweza ambia watu.
hiyo ni mbaya.
yenye tunaweza fanya ni maybe kama if someone wants to maybe biashara zenyu, businesses zenyu, ama kama kuna mtu maybe anataka kuwa support, niteka namba yenu kwa hii video.
Mm. Eh. Eh.
So Kwa sababu sisi tuko na subscribers wazuri.
Hebu weka namba. Ni wazuri.
Wamekuwa, imagine, unaona hata sisi wamekuwa wakitusupport sana. Wamekuwa wakitusupport sana sana.
Hii ni upendo bro, hii ni upendo. Like unajua hata brother yako kufanyia kitu kama hii, brother yako mwenye umezaliwa na yeye ni noma wallahi.
So guys, kwa sababu ni usiku, I'll have to go. Nyinyi mbarikiwe, mkiziweka kwa nyumba si mtachukua ka video alafu mnitumie.
Tutaweka kwa nyumba alafu tutumie.
Ndio niongeze kwa hii so that people can at least see how they look inside your house too.
Ni kweli. So be blessed kabisa. Hata leo tulale, babe, tunalala ama hata mimi nalala.
Unajua nikiwa home niliambia watu, unajua Ben atalala leo kwa kiti.
Mimi nalala kwa kiti walai. Hata sasa hivi viatu walai.
Unaweka tu hapo.
Yaani bro tumeng'ang'ana. Unaona so like
So msijali. So hiyo ni sawa. Wacha mimi niende. Huyu msee wa gari ananingoja. Ndio nisi, unajua hata sisi hii pesa yenye nalipa gari, imagine ni rent yetu ya next month.
Ni rent ya next month. Na bro, mtafanya nini next month?
Imagine. Aki walai, hata mimi sasa sijui nitatoa wapi rent.
Hey, bro,
Na unaona nimetumia almost 7K kukuja hiyo ni transport peke yake.
7K. Na ama hata ni hata
And then tumekunywa mafuta, akwambia tumezunguka tukitafuta hii place. Inatulead place ingine, the map.
Walai, Mungu awabless sasa. Mungu
Mungu atatupea sisi, tunakuwa 100% sure that God will bless us. We are so much sure. So I know God will restore hata hiyo pesa yenye tumetumia ya rent. Niko sure.
Ni kweli, haya mimi niko sure hata hiyo.
So guys, si nyinyi mbarikiwa sana, mimi niende. Naona mmefunguliwa mlango.
Surprise yako.
Usalimie familia kabisa, usalimie Lucy, mwambie tumefurahia sana. Mwambie leo nalala kwa kiti.
I will.
Thank you so much, Narams.
So guys, we are really grateful for all this. Mimi ni daddy, si babe, unasikia? Daddy. Daddy.
Anamalizia babe.
So guys, as you have seen, we thank God for everything. You can actually contact Eunice on this number. I'll pin it just here. Contact Eunice on that number. Consider giving her work. She really came through for this video. Thank you so much, Eunice, for even considering giving us the chairs. Thank you so much. That was so nice of you. Tomorrow or on Thursday, we'll post another video of Eunice. Mjue. So see you on that video. So also kindly guys, consider giving us job. We do websites. On this video we actually used our rent money for next month. Huwa tunaweka pesa yetu ya Ya rent, yeah.
Ya rent.
So kindly just give us a work. Our number ndio hii hapa. And you can also contact my wife through this number, this one that I'm pinning here. So guys, kindly, if you need a website, we are there. If you want to grow your Instagram account or even your YouTube account, you can go to kuzabrand.com and they will sort you out. Kuzabrand.com. More details coming. Thank you guys and God bless you. Ta-da.